Hii haitakuwa habari njema kwa mashabiki wa bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo, kwa sababu ni habari fulani hivi ya kuwasikitisha wao kwa kutomuona kwenye mapambano kwa muda wa mwaka mmoja bondia wao. Actually ni habari kutoka Shirikisho la Ngumi Tanzania. Hawa ni TPBRC. Hii ni shirikisho la ngumi za kulipwa Tanzania, wanaitwa Tanzania Professional Boxing Regulator Commission, TPBRC. Wao bwana walifanya press conference leo, waliita waandishi wa habari actually, na wameweka wazi kwamba wamemfungia bondia Hassan Mwakinyo kuto kujihusisha na mchezo wa ngumi nje na ndani ya Tanzania kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini sio hivyo tu, bali na faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Haya, unaweza ukawa unajiuliza hii imetokana na nini? Mbona kama habari iko uchi? Nope, habari imejitosheleza kabisa. Hii ni baada ya adhabu hii sasa imetolewa baada ya bondia Mwakinyo sasa kugomea pambano lake lililokuwa linatarajiwa kufanyika Septemba 29 au lililokuwa linatakiwa kufanyika Septemba 29 mwaka huu hapa jijini Dar es Salaam dhidi ya mpinzani wake Julius Indongo kutoka nchini Namibia. Sasa Mwakinyo naye kwa upande wake kupitia ukurasa wake wa Instagram alitoa sababu zake na nini, lakini hawa niseme watu wanaohusika na Shirikisho la Ngumi Tanzania wao wametoa tamko lao na wametoa kwenye press conference leo, I mean press conference, na wameweka wazi kwamba sababu ndo hiyo, na wametoa rai kabisa kwa mabondia wengine Tanzania, kwa bondia yeyote anayetaka kufanya kitu alichokifanya Hassan Mwakinyo ajue tu kabisa sheria itafuata mkondo, na wanasisitiza kwamba hakuna bondia aliye juu ya sheria. Kwa hivyo unapokuwa bondia jua kabisa uko chini ya sheria na unatakiwa ufuate sheria. So wametoa adhabu hiyo kwa Mwakinyo, na nafikiri kama kuna mtu anatakiwa kujifunza hapa, anatakiwa ajifunze mapema kwa sababu shirikisho liko serious kweli kweli. So inatakiwa tuendelee kujifunza kufuata sheria. Am I right?